Karibu tena mtu wa Mungu na kukaribisha sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nzuri ya leo na jinsi ambavyo ameendelea kutulinda, kututetea na kutupigania pia. Na kukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu tena siku ya leo kwa njia ya mtandao. Siku ya leo tutakuwa tuna kichwa cha somo kinachosema njia impasayo, njia impasayo. Njia impasayo ndo ambacho tutajifunza siku ya leo. Tutajifunza namna ya malezi mazuri, malezi bora. Kitabu cha Mithali ile sura ya 22 mstari wa 6, maneno ya Mungu anasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha, hataiacha. Okay. Kwa nini Biblia inatuelekeza namna ya kuwalea watoto, alafu inatuelekeza pia njia ya kuwalea watoto ambayo Biblia yenyewe inasema impasayo, impasayo, ambayo kimsingi pia inakuwa ndio maisha yake mpaka uzeeni. Biblia inatuelekeza hiki kwa sababu kuna malezi ambayo wazazi wanawalea watoto, au kuna njia ambazo mzazi anaweza akamlea mtoto, njia ile inakuwa sio salama kwa mtoto, na kimsingi malezi yale yanakuwa ni malezi ya milele kwake mpaka anapokuwa mzee, anakuwa vile vile na malezi yale yale na hali ile ile na mafundisho yale yale na namna ile ile ambavyo alilelewa. Sasa Biblia inazungumza habari ya njia impasayo, njia impasayo, njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kimsingi katiba ya Mkristo ni Biblia. Maisha yote ambayo Mkristo anayeishi yanatakiwa yawekwe msingi wa neno la Mungu kwenye Biblia, yawekwe msingi wa kibibilia. Kumbe kuna njia ambayo inawapasa watoto kulelewa nayo na kuna njia ambazo haziwapasi watoto kulelewa nazo. Sasa hapa kuna swali. Biblia inaposema mlee mtoto katika njia impasayo, je, njia impasayo ni ipi ambayo mtoto anatakiwa kulelewa nayo? Ukisoma maneno ya Mungu utakutana na maneno yanayosema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu alijitambulisha kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Na kuna mithali inasema, mkamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike, maana yeye ndiye uzima wako. Mkamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike, maana yeye ndiye uzima wako. Na kuna neno linasema, Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hapa Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Njia impasayo ni ipi? Kumbe njia impasayo ni Yesu. Yesu ni nini? Yesu ni neno. Neno ni nini? Neno ni Biblia, linaitwa neno la Mungu. Na kwa ufunuo Yesu anaitwa neno. Hapo mwanzo palikuweko neno, huyo neno alitoka kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu, huyo vitu vyote vikafanyika kwa huyo. Ndani yake ndiko ulimokuwemo uzima, na uzima wang'ara gizani, wala giza halikuiweza nuru. Unaona, Biblia iko wazi kabisa kwa habari ya Yesu ni nani kibibilia. Yesu amefunuliwa kama nani? Tunaona Yesu amefunuliwa kama neno. Kwa hiyo mlee mtoto katika njia ya neno la Mungu, au katika njia ya Yesu, katika njia ya mafundisho ya neno la Mungu, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo njia kumbe ni Yesu. Tunakuja kuona hapa njia ni Yesu. Akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hapa anasema mlee mtoto katika njia impasayo. Nikuulize swali, Wewe unamlea mtoto wako katika njia impasayo? Angalia, kabla huyo mtoto wako labda au huyo kijana wako hajafikia huo umri alioufikia sasa hivi, ni vijana wangapi walikuwa wana tabia kama za kwake labda kipindi hicho, na uliona wale vijana hawako sahihi, hawaishi sahihi, ukawa labda unawakemea, labda unatamani wabadilike na namna hiyo. Lakini angalia siku ya leo, mtoto wako hapo alipofikia, alivyo kijana, yuko tofauti na wale ambao ulikuwa unawakemea zamani, na yale mazingira ambayo ulikuwa zamani huyapendi ukiwaona vijana wengine wako nayo, mtoto wako yuko tofauti na hayo. Kama yuko tofauti na hayo, je, kwa nini ulikuwa unawakemea wale vijana zamani ulipokuwa unaona labda wananyoa vibaya, labda wananyoa kiduku, labda wanashusha milegezo, labda hawavai nguo vizuri, ukawa unawakemea, ukawa unawasema vibaya, hawa watoto wamepotea, hawa vijana wamepotea na namna hiyo. Angalia, mtoto wako leo hafanyi hivyo, hanyoi hivyo, havai hivyo. Hilo linaweza likakusaidia kujua hiyo njia uliyomlelea mtoto wako ni njia impasayo, ni njia ya neno la Mungu, ni njia ya kweli ya Mungu. Njia impasayo, Biblia, maneno ya Mungu yanasema ni Yesu. Je, mtoto wako amemshika Yesu? Umemlea ndani ya makuzi ya neno la Mungu? Amemshika Mungu? Amemshika Yesu? Kama sivyo, unawezaje kumbadilisha sasa mtoto wako kurudi kwenye hali halisi ya neno la Mungu? Unawezaje leo kumtuni kijana wako kurudi kwenye hali halisi ya neno la Mungu? Na maana yake pia hujamlea katika njia impasayo. Na kwa sababu hujamlea katika njia impasayo, angalia njia hiyo ndio atakayokuwa nayo, au malezi yayo, au makuzi yayo, au namna hiyo ya maisha, au mfumo huo wa maisha ndio atakaokuwa nao hata atakapokuwa mzee. Uko tayari uzee wa mtoto wako uje kuwa mbaya? Uko tayari utu uzima wa mtoto wako uje kuwa mbaya? Angalia jinsi alivyo siku ya leo au nyakati hizi za ujana wake au utoto wake, angalia alivyo. Alafu hayo mazingira Biblia inasema hata yaacha hata atakapokuja kuwa mzee. Kwa hiyo unaweza ukaugundua uzee wa mtu wakati bado yuko mtoto au wakati bado yuko kijana. Unaweza ukagundua tabia za uzee wa mtu wakati bado yuko kijana, wakati yuko bado mtoto. Ndio maana maneno ya Mungu yanasema naye hata iacha hata atakapokuwa mzee, hata iacha hiyo njia hata atakapokuwa mzee. Angalia mtoto wako au kijana wako siku ya leo anapita kwenye njia hii, anaishi kwenye njia hii, anaishi kwenye mfumo huu. Angalia hiyo viduku hata viacha hata atakapokuwa mzee. Huo uvaaji wa ovyo, mavazi ya ovyo hata yaacha hata atakapokuwa mzee. Hebu angalia yukoje siku ya leo, umemleaje siku ya leo, umemwacha huru kwenye makuzi yapi na malezi yapi ambayo Biblia inasema hata yaacha hata atakapokuwa mzee. Hayo maisha ya leo, huo mfumo wa leo, hizo tabia za leo, huo mwenendo wa leo, hata uacha. Angalia, inawezekana unapoteza watoto wako, unawapotezea uzee wao mwema, unaupotezea utu wao uzima mwema, unawapotezea mwisho wao mwema bila wewe kujua, kulingana na hayo malezi ambayo umemwacha nayo, kulingana na huo mfumo ambao umemwacha nao. Kumbe unampotezea uzee wake mzuri, ule uzee wa heshima, ule uzee wa hekima unampotezea kwenye huu ujana wake leo, au unampotezea kwenye huo utoto wake leo. Mlee mtoto katika njia impasayo. Wewe unamlea mtoto katika njia impasayo? Angalia vijana wako siku ya leo. Je, hiyo ndiyo njia ambayo Biblia inazungumza kwamba wewe walee watoto wako ndiyo hiyo? Angalia vijana wako, alafu ulinganisha na kile ambacho neno la Mungu Linasema ni sahihi? Ni salama? Vijana wako wako salama? Watoto wako wako salama? Uzee wao uko salama? Utu uzima wao uko salama? Kesho yao iko salama? Unawarudishaje? Unawarudishaje? Kwa mfano, angalia nyakati mbaya za baadaye za watoto wako kabla hazijawafikia, ili ikiwezekana kwa neema ya Mungu uweze kuzibadilisha hizo nyakati mbaya zije nyakati nzuri. Warudishe watoto wako na vijana wako kwenye msingi wa neno la Mungu. Warudishe kwenye kweli ya Mungu. Warudishe kwenye neema ya Mungu. Usiwache dunia ikawatawala. Usiwache mfumo wa kidunia ukawatawala. Usiwache mfumo wa kibongo flavor ukawatawala. Usiwache wakatembea wenyewe wakaiacha neema ya Mungu, kwa sababu hayo ndiyo maisha yao ya uzee. Kwa sababu huo ndo mfumo wao watakaoenda nao mpaka uzeeni. Kwa sababu hiyo ndiyo njia yao ambayo hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Ni saa ya kukumbuka kurudi kwenye misingi ya neno la Mungu. Sio saa ya kuwaacha huru watoto, sio saa ya kuwaacha huru vijana. Hapana. Ni saa ya kukaa nao. Ni saa ya kuwalazimisha kukaa kwenye misingi ya neno. Ni saa ya kusema nao usiku na mchana. Ni saa ya kukaa nao magotini. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Barikiwa sana.